Assalamu alaikum. Hi everyone, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki, na pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Na leo nimewaletea recipe ya wali wa maua kwa njia rahisi sana. Natumai mtaipenda hii recipe na mtaijaribu. Na kwa mahitaji yetu ya leo tuko na mchele, unatumia kiasi chako, na tuko na mafuta ya uto au mafuta ya kupikia, unaweza kutumia mafuta yoyote yale. Pia tuko na chumvi na tuko na kitunguu maji kama mnavyoona hapo. Tuko na pilipili bofu ambalo ni pilipili hoho pia. Tuko na carrot, alafu pia tuko na njegere ama green peas. Na pia kama uko na vegetable yoyote unaweza kuongeza hapo. Chukua sufuria yako, weka kwenye moto ama bandika motoni, weka mafuta kiasi. Yakishapata weka vitunguu vyako, anza kukaranga hadi vitunguu vyako uone vimeiva na visiwe brown sana, vibadilike tu rangi kiasi kama mnavyoona vyangu hapo. Sasa utaweka vile tulivyovitaja: karoti, njegere, pilipili bofu. Utachanganya vizuri na hizo utaweka mchele wako sasa. Na nimesema kama unapika kiwango kikubwa, hakikisha pia unaongeza kila kitu. Weka ule mchele wako alafu utauchanganya kiasi na uweke maji, pia chumvi kwa sababu ya ladha. Na wali huu ni wa haraka haraka sana, unaweza kuufanya wakati wowote, huwa hauna mambo mengi. Utaweka maji kulingana na kipimo chako. Koroga tu kiasi alafu utafinika. Kama unatumia mkaa itabidi uweke makaa juu baadaye ukisha kauka, lakini kwa mimi natumia gas itabidi nifinike na niache hivyo hadi uive. Kama mnavyoona sasa nafinika na nitaacha utokote vizuri hadi uive na sitakoroga tena kabisa. Kama mnavyoona sasa, mashallah, umekuwa tayari wali wetu wa maua, unavutia sana, yani unapendeza na unaweza kulia na chochote kile ambacho we mwenyewe unapenda. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Thank you so much. Bye bye.